Mr. Speaker, sikuwa najua hao watu. Hao watu wa one term kumbe ni jokers. Kumbe hawako serious na mambo yetu yenye tunang'ang'ana nayo. These are jokers. Ukisikiza ile maoni mtu ametoa hapa saa hii, tumegundua hao watu ni jokers. Mr. Speaker, tuko serious na kubadilisha hii nchi. Na mtu kusema ya kwamba ati sasa Waluhya tuende tusupport tena Orengo, unajua hiyo ni kutuchezea akili. Kwani Mluhya aliumbwa yeye afuatange tu watu wengine?
Mjaluo.
Sisi tumesupport watu wa Nyanza vizuri na tumemalizana na mambo ya kuwasupport. Na kama Rigathi Gachagua anaenda kuzuiliwa kusimama president Kenya hii, Mr. Speaker, I'm assuring you, the people of Mount Kenya watasupport President William Ruto. Hao watu wa Mount Kenya hawawezi, oh, and I'm telling you the truth. Ukiweka William Ruto hapa na uweke Orengo hapa na uite watu wa Mount Kenya kujeni mpige kura, watu wa Mount Kenya watapigia Ruto, watapigia Orengo. I'm assuring you. Kwa hivyo lazima tukue serious na mambo ya kupanga hii nchi. Na Mr. Speaker, nikiangalia President William Ruto, yeye ako executive, ako judiciary na ako legislature. Hakuna mahali hawa watu wameenda, wataenda. Tumeona tumekuwa na kesi mahakamani leo. Next year tarehe 24 mwezi wa 8 kutakuwa na another ruling, kwa sababu hao watu tunaenda kuwashinda, wataenda kotini next year August. So tena kutakuwa na majaji tena wakienda kurule kwamba Ruto ameshinda hawa watu legally. Penye wamerule leo kwamba huyu alikuwa impeached legally, aenda akae nyumbani. Tushajua ruling, wewe ngojea ruling. Sisi ukiona wanataka kufanya ruling mahali, wacha nikufundisha kwa wapi huyo.
Yes.
Ukiona wanataka kufanya ruling mahali na wameweka malori za polisi, unaona polisi wamejaa, unangoja judge. Unaweza kuwa na akili mzuri ukingoja judge kama lori. Wakati ulikuwa unataka kufanya ruling ya Raila, ukaona magari za polisi zimejaa, si ujue tu ruling inasema nini. Mr. Speaker, nikirudi sasa kwa mada ya kwamba President William Ruto alifanyia nini watu.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie makosa ya Ruto. Makosa ya Ruto ati ni kujenga affordable housing. Ati makosa ya Ruto ni kujenga reli. Ati makosa ya Ruto ni kujenga barabara. Ati makosa ya Ruto, wewe tulia. Mr. Speaker, kuna watu wanatuambia ati William Ruto ameenda kuleta Ebola Kenya.
Order, order.
Ati William Ruto analeta Ebola Kenya. Wacha niambie wa Kenya namna hii. Kuna ukimwi Kenya hii. Ruto ndiye alileta. Na hii ukimwi silitoka nje. Mr. Speaker, 4 years ago tumekuwa na Ebola Kenya, tumekuwa na corona Kenya hii.
Yes.
Ruto ndiye alileta corona. Mr. Speaker, tuko na cancer Kenya hii. Ruto ndiye alileta cancer. In fact, what President William Ruto is doing is the best thing because he's taking conservative measures ili Ebola isiingie Kenya. Tungekuwa na Ruto wakati ukimwi ilikuwa inaingia Kenya, hatungekuwa na ukimwi Kenya. Kwa sababu gani? Ruto angejenga facility, ukiwa na ukimwi unapelekwa huko, ukimwi ingetembea Kenya. Lakini kwa sababu hatukuwa na president kama Ruto, ndio maana magonjwa kama hizo zilijaa Kenya. Saa hii hakuna Ebola itaingia Kenya, hakuna. Na ikiingia Laikipia unapelekwa huko Nanyuki, unaenda unakaa huko. That is the best president we are having in Kenya. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niambie hawa watu wa Linda Mwananchi.
Yes.
Na mimi nataka niambie ndugu yangu, nataka kuambia ndugu yangu Edwin Sifuna.
Yes.
Toka kwa hii kitu inaitwa Linda Mwananchi. Wacha nikuongeze pole pole na wacha na uniruhusu nikuongeze Kiluhya.
Yes. Yes.
Edwin Sifuna, rula mushindu shabalanga nga Linda Mwananchi. Because this thing inaenda kukutupa nje. Hao watu, mpango ambayo iko kwa Linda Mwananchi sio ya kuendeleza nchi, ni ya kuendeleza an individual and not the country. Thank you.